هنا داري وعنواني، هنا الماضي هنا الباني، هنا علم هنا جيل فريد الفكر قرآني، هنا علم هنا جيل فريد الفكر قرآني.
على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى. على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى.
نمد يدا لمن سبقوا ونفرش درب من لحقوا،
سبقوا
لحقوا
إلى الخيرات نستبق، وحول الحق نتفق. نمد يدا لمن سبقوا
ونفرش درب من لحقوا
إلى الخيرات
إلى الخيرات.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na tafsir ya Suratu Nisa, na darsa yetu ya leo ni kuanzia aya ya 5. Asema Allah tabaraka wa taala, wala tu'tu sufahaa amwalakum, wala musiwapatie masafihi mali yenu, allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, ambaye Mwenyezi Mungu amejalia mali hiyo ndiyo tegemeo yenu nyinyi wanadamu. Warzuquhum fiha, kupitia kwa hiyo mali ndiyo muwalishe, waksuhum, na muwavishe, waqulu lahum qawlan ma'rufa, na muambie maneno yaliyo mazuri. Aya hii inaeleza umuhimu wa mali katika maisha na vile anavyoithamini Allah tabaraka wa taala. Ndio kwa ajili hiyo Allah asema jukumu ya kusimamia mali na kutumia isiwe kwa wale masafihi.
Wasafihi ni man la yuhsinu tasarrufa fil mal. Safihi ni mtu ambayo ana matumizi mabaya ya mali, hatumii mali vizuri. Sasa wale ambao kwamba hawana ile maadili ya kutumia mali vizuri, wako sampuli nyingi sana, sampuli tofauti. Kwa mfano, mtoto mdogo hana ile uwezo ya kuweza kuitumia ile mali vizuri mpaka atakapofikia umri ya kuweza kutasarraf vile inavyotakikana. Pia mtu ambaye ni mwenda wazimu, mtu ambaye ni punguani, ana upungufu wa akili, na pia wale watu ambao hutumia vibaya mali, wote kwa jumla Allah tabaraka wa taala asema musiwapatie wasimamie mali. Kuna wengine hata ni walevi, wengine kule kutumia kwao ile mali badala iwe ni kwa faida na kwa manufaa ya maisha, wao huenda ikawa wanatumia vitu vyenye kuleta madhara. Kullu haulai, hawa wote ni kitu kimoja, ama kama tunavyosema katika lugha ni gora moja. Kwa hivyo Allah anakataza, wa hadha an-nahyu kama yaquluna al-mufassirun ni nahyu tahrimi, yani Allah ameharamisha ili watu wapate wale wenye busara na hekima waweze kukaa na ile mali, washikilie ile mali. Katika vitabu vingine ukisoma, ulama wanasema almalu malullahi, hii mali si ya mtu, bali ni mali ya Allah tabaraka wa taala. Wal insanu alladhi yamliku almala, na yule mwanadamu anayemiliki mali, yeye lake ni haqqul intifaa, ni kule kufaidika tu na ile mali, lakini mali yenyewe ni yake yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa ajili ya faida ya umma kwa waja wake na kwa wanadamu pamoja na viumbe vingine, Allah anataka utumizi ya mali, usimamizi ya mali isiwe isipokuwa kwa wale wenye busara na hekima na akili timamu. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kulikuwa kuna baadhi ya masahaba, hasa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, na ni moja katika masahaba waliokuwa karibu sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini amelemewa na deni, amechukua deni nyingi sana, mpaka Mtume akaona kuwa huyu si mzuri katika matumizi ya, sio safi, lakini akaona ya kuwa kufikia kiwango ya kulemewa na deni, kuwa na deni nyingi, kwa yeye kidogo ana matatizo juu ya matumizi ya mali. Kwa hivyo Mtume akaifunga ile mali yake, akazuiliwa na kukosa uwezo wa kutumia ile mali yake vile anavyotaka. Kisha Mtume akauza baadhi ya ile mali na kuwalipa deni ya watu. Pia wakati wa khilafa ya Uthman radhiyallahu anhu, yeye pia amezuia mali ya Abdullah bin Jaafar bisababi at-tabdhir, kwa sababu Abdullah bin Jaafar alikuwa anatumia kwa fujo ile mali yake, alikuwa anatumia vibaya. Kwa hivyo kwa khilafa wa Uthman Akatoa amri ya kuzuiliwa mali yake. Allah asema wala tu'tu sufahaa amwalakum, wala musiwapatie wale ambao ni masafii, wana upungufu wa kutumia ile mali, au wengine ni wapumbavu kabisa. Kwa sababu maana ya safihi katika lugha ya Kiswahili, as-safihi ni mpumbavu. Kuna wale ambao wamefikia kiwango ya kuitwa kwa wao ni wapumbavu katika matumizi yao. Mfano yule ambaye anatumia pesa yake kwa kununua miraa, utamuita nani sasa? Na yule ambaye kwamba yuatia moshi kwenye mapafu yake, yuwavuta sigara pakiti nzima kwa siku. Alaysa hadha safihan? Si huyu ni safihi? Kwa hivyo Allah asema msiwapatie, wasiwe ni wasimamizi. Leo waweza kuwa wao ndio wenye vyeo na wasimamizi wa umma, watu ambao ni walafi, wale ambao ni waaminifu hawapati nafasi kama hiyo, hata watu hawako tayari kuwapatia. Allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, mali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amejalia ndiyo tegemeo ya maisha yenu, yani kila kitu chenu kinasimama kwa hiyo mali. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni'mal malu as-salih lilmar'i as-salih, mali iliyo bora ni ile mali ambayo iko mikononi mwa mtu aliye mwema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na viongozi waliowema ambao yuhsinuna tasarrufa, kwa sababu ufisadi umekuwa ni mwingi kiasi mpaka sasa wanakula watu kabisa. Wamefika kiwango washakuchukua kila kitu, sasa imebaki kutafuna wewe. Ndio kauli ya Mtume, ni'mal malu salihu lilmar'i salih, mali iliyo bora ile nzuri ni ile mali ambayo iko mikononi ama iko chini ya usimamizi ya mtu aliyemwema. Allah asema warzuquhum fiha, walisheni nyinyi kupitia kwa hiyo mali, manake msimamie nyinyi. Waksuhum, na muwavishe. Waqulu lahum, na muwaambie qawlan ma'rufa, maneno yaliyo mazuri yenye hikma ndani yake. Kwa sababu gani? Mali ni yao hawa ambao mali yao inazuiliwa, kisha wanasimamiwa, wanapewa kulishwa na kuvishwa. Mali yenyewe ingawa ni ya Allah, lakini iko mikononi mwao, ni milki yao. Sasa msiwatumie lugha nzito, ni kama ambaye mnawalazimisha na kuwatisha kwa mali yenu tutachukua, tumefunga, hupewi. Mwambia vile mnavyokwenda si vizuri, matumizi yenu si mazuri, wewe ni mtoto mdogo, akili yako bado si nzuri. Inshallah tutawawekea hii mali na tutawapatia kwa mahitaji yenu ya kila siku mtapata. Na hiyo ndio Uislamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alipomtuma Mtume Musa alayhi salam na nduguye Harun kwa Firaun, amewaambia waqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mwambieni maneno yenye ulaini ndani yake, msitumie force, mtumie, msinyanyue sauti zenu kwa lile jitu ni jabari, huenda akamkumbuka Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo siku zote inatakikana kuzungumza na mwenzako. Leo huwezi kushindana na mwenye mali, sio? Takumaliza Sheikh, hata huenda ukapotezwa kabisa. Kwa hivyo wakati unapozungumza ama hata mnaposimamia ikachukuliwa ile mali yao, Zungumzeni nao maneno yaliyo mazuri. Na Waswahili wasema yani yale maneno mazuri hutoa nyoka pangoni. Hiyo ni hikma kubwa sana. Kama watu wangekuwa wana taamaliana baina ya wao, kati yao, kwa kutumiana lugha iliyo nzuri, lugha tamu. Wabtalu lyatama hatta idha balaghu nikah, Allah asema wajaribuni mayatima polepole, hatta idha balaghu nikah, mpaka watakapofikia umri ya kubaleghe, kwa sababu ndio mwanzo wa ndoa, ambao mtu akioa aweza kuzaa, au yule mtoto aliyebaleghe akaweza, msichana akaweza kuzaa na mume. Kwa hivyo Allah asema wale mayatima, hao mayatima pia wako katika hili kundi la kusimamiwa, kushikiliwa mali yao na kisha kupewa kuambatana na mahitaji yao. Kwa hivyo Allah asema wajaribuni pole pole kwa kuangalia kidogo kidogo, msiwape nyingi, lakini wapeni kidogo, hata idha balaghu nikah, mpaka watakapofikia umri ya kubalegha. Fa in anastum minhum rushdan, kama mukiona kuwa wana akili nzuri ya kuweza kutumia ile mali yao, fadfa'u ilayhim amwalahum, wapeni mali yao wenyewe. Vile mshaona wako sawa, mshawajaribu mkaona wako sawa, kuna haja ya kuwawekea ama kuwashikilia, wape wenyewe mali yao. Wala taakuluha israfan, na ikibidi wakati mali yao iko pamoja na mali yenu, ikawa kuna nafasi ya kula, musile kwa fujo. Wabidaran, wala musile haraka haraka, ili kula kabla hawaja baleghe. Ile muda mnawashikia ile mali yao, musile ile mali kwa fujo, na wala musifanye haraka, an yakburu, yani kabla ya wao kubaleghe, kabla bulughihim. Waman kana ghaniyan, na yule ambaye ni tajiri ana uwezo, falyastafif, ajiepushe kabisa, asile kabisa. Waman kana faqiran, na yule ambaye kwamba ni fukara, yeye hana uwezo na ndiyo mwenye kumsimamia yule yatima, na huenda ikawa hata anamfanyia biashara kwa ile mali yake, ana invest ile mali, lakini huyu mwenye kusimamia mwenyewe ni fukara. Falyakul bilma'ruf, ale inayokubalika katika sheria, sichukue percentage kubwa, bali achukue ile kiwango ambayo sheria inakubali. Fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum, mukiwapatia mali yao, faashhidu alaihim, tafuteni ushahidi, tafuteni mashahidi wakati mnapowapa mali yao, kuwe na mashahidi. Wakafa billahi hasiba, na ametosha Allah tabaraka wa taala ni kuwa ni mjuzi wa hisabu. Allah atosha kwa kutoa na kujua ile hisabu vile ilivyo. Allah asema wale mayatima ambao nyinyi ndiyo mumeachiwa kuwasimamia, nyinyi ndio mawasii baada ya kufiliwa na wazazi wao. Yatima ni yule aliyefiliwa na babake, si mama, na ataitwa yatima mpaka atakapobaleghe. Akishabaleghe ni mtu mzima sasa. Kwa hivyo hawa wadogo alojalia Mwenyezi Mungu wawe ni chini yenu, ndio muwe ni wenye kuwasimamia, hata ikiwa wamerithishwa, wamepewa mali yao, ile muda mnayowasimamia msiwadhulumu. Ndio maana ya aya, msiwe ni wenye Kuwadhulumu. Na wakishabaleghe tu, ulama wameeleza zile asbab ama zile alama ya kujulikana kwa huyu mtoto amebaleghe, kwa sababu akishabaleghe haitwi tena mtoto, ni mtu mzima huyu. Alama ya kubaleghe katika Uislamu ni kwa mfano yule mtoto wa kiume alale usiku aote kama ambaye yuko katika kitendo cha ndoa, kisha ajichafue kama tulivyokuwa tunaeleza jana ahkamu alghusli wal junub. Hiyo ni dalili moja. Sema baba, jana nimeona vitu. Akishakueleza tu tayari huyu sasa ni mtu mzima. Dalili ya pili ni imbatu sha'ru al'ana, kutoa nyele katika ile sehemu ya siri, ile private part, ina jina yake, kila mmoja anajua hapo kuanza kumeamea hapo, huyu si mdogo tena, bali ni mtu mzima. Na wengine wanasema mtoto akishafikisha miaka 18, miaka 15, wengine wanabaleghe, 12 wanabaleghe, lakini ghaliban wakishafikisha miaka 18 hapo si mtoto tena, bali huyu ni mtu mzima. La ziada kwa mtoto wa kike ni yeye aanze pia kupata haid, au yeye pia mfano akishaozwa, kwa sababu saa nyingine anaweza kuozwa akiwa mdogo, sio? Aisha radhiallahu anha, Abu Bakar as-Siddiq amempa Mtume akiwa na miaka mingapi? 6, na ameingia naye ndani ya nyumba akiwa na miaka 9. Hivyo bado ni mdogo, sio? Huenda mtu akamuoa yule mtoto wa kike kabla ya kubaleghe, na ghaliban akiolewa kabla ya kubaleghe, katika ile maisha ya ndoa inamfanya haraka kabisa afanye nini? Abaleghe. Kwa hivyo akishaanza kubeba mimba, ana mimba tayari, huyo si mtoto mdogo, bali ni mtu mzima. Allah asema wabtalul yatama, wajaribuni mayatima, hatta idha balaghu nikah, endeleeni kuwajaribu kuangalia pole pole, msifanye haraka. Leo ukimpa 1000 mwambie hebu jaribu kufanyia kazi, tumia, basi baada ya mwezi moja ama baada ya mwaka bado ni mdogo, sio? Unaendelea kumpatia majukumu ya hapa na pale. Allah asema fa in anastum minhum rushdan, mukiona kuwa wana akili timamu, wana akili njema. Na maana ya rushd ni mtoto kuanza kutasarruf au kuonyesha yani kuwa anaweza kubeba jukumu. Kwa hivyo masharti hapa ni mawili. Sharti ya kwanza ni arrushdu walbulughu, mtu awe ni na mwelekeo wa sawa, yuko sawa. Na sharti ya pili ni kubaleghe. Ikipatikana moja kati ya hii mbili pia haitoshi, lazima ipatikane yote mbili, awe amebaleghe na pia matumizi, kutumia kwake ile mali kile alichopewa yuko sawa. Haya ndio masharti mawili ambayo inatakikana kuhakikisha ya kuwa sasa yuko sawa. Kama bado si mzima na matatizo, hata baada ya kufika miaka 20 yusiu atasarrufa, anatumia vibaya. Allah asema wala tutu sufahaa amwalakum, musiwape kabisa wale masafii mali yenu. Fa in anastum minhum rushdan, na mkiona kuwa wana akili njema, fadfa'u ilayhim amwalahum, wapeni mali yao. Na ni oda hiyo, wapeni mali yao, kwa sababu mali sio yenu bali ni yao. Wala taakuluha israfan, na wala musile kwa fujo. Wakati mnapowashikilia na kuwawekea mali yao, Mpaka watakapofika ile umri ya kubaleghe ama kuwapa ile mali, musitumie vibaya mali yao, kwa sababu utakuwa labda hata umeweka pamoja na mali yako akaunti moja ya yule mtoto na yako, na unaenda ikawa kuna safari ya mara kwa mara, na safari yenyewe si yako wewe peke yako, bali mali yao pia iko ndani. Sasa tikiti ile yako na yake changanya. Umelala hoteli, umekula chakula, kwa vile sasa umeenda kwa biashara ya ile mali yao, yako na yake ufanye nini? Iwe pamoja. Lakini isiwe kwamba yule wenye kuliwa mali yake, yako hailiwi, ni ya nani? Ni ya yule mtoto. Na haya kwa hakika yanatokea katika mujtama wa Kiislamu, illa man rahima Allah. Sisi tuna shida wale ambao wenye kufuga wanyama, kwa vile tuko hapa mjini, wale wazee wetu tukiwapatia ng'ombe yetu, hebu tuangalie mbuzi yetu kwa hapa. Yule mbuzi anayepotea ni yako wewe, yule ambaye kwamba anayepelekwa sokoni kuuzwa ni yako wewe, yule aliyekufa kutokana na ile ukame iliyotokea ni yako wewe. Wewe miaka mingi wangojea yeye wale wanyama kuendelea kuongezeka, wanaisha mpaka wanaambiwa huna chochote kabisa. Sasa hiyo itakuwa ni dhulm. Wewe sio safihi, lakini kwa kuwa wewe hauko katika uko mashambani ama uko badia, kila kilicho dhurika, kilichopata matatizo, kilichopotea, gharama yote inakuja kwako wewe. Wengine wanawawekea mali ya mayatima na kutumia kwa fujo vibaya. Ndio Allah asema wala taakuluha israfan, musile mali ya mayatima kwa fujo, wa bidaran, na kwa haraka, an yakburu, kabla an yakburu, kabla ya wao kubaleghe. Wafanya haraka kabla, kwa sababu wakibaleghe kuna amri nyingine inayosema fadfa'u ilayhim amwalahum, wapeni mali yao. Waman kana ghaniyan, na yule ambaye kwamba ni tajiri, Mwenyezi Mungu amemfungulia, falyastafif, awachane, ajiepushe kabisa na ile mali ya yatima. Tajiri hana haja ya kula mali ya yatima, mfanyie tu ihsani, kwa sababu Allah tabaraka wa taala jaala al-ihsana fi kulli shay. Allah ametuwekea kufanyiana hisani kwa kila kitu na kila mara. Kwa hivyo yule aliyetajiri aliona uwezo, hakuna haja ya kabisa kuongeza matumizi ya yule yatima katika safari zake na katika mahitaji yake. Waman kana faqiran, na yule ambaye kwamba ni fukara hana uwezo, Allah ametoa ruhusa, falyakul bil ma'ruf, ale namna inayokubaliwa na sheria, kiasi ambayo sheria inakubali, usikiuke mipaka, kwa sababu kula mali ya yatima ni hasara kubwa sana, ni halaki, ni maangamio. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Hakika wale wanayokula mali ya mayatima kwa njia ya dhulm, wanatia moto ndani ya matumbo yao na wataingia katika jahannam, wal iyadhu billah. Katika hadithi nyingine Mtume ameweka kula mali ya yatima ni moja katika yale mambo saba yenye kuangamiza, sab'u almubiqat, yale mambo saba yenye kuangamiza, yenye kumletea mtu alhalak. Minha aklu malul yatimi, moja yao ni kula mali ya yatima. Kwa hivyo waman kana faqiran, yule ambaye ni fukara hana uwezo, falyakul bilma'ruf, ale namna inayokubaliwa katika sheria. Fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum, na mukiwapatia mali yao, mkiwapokeza Na kuwapatia mali yao, faashhidu alaihim. Allah tabaraka wa taala asema washuhudisheni, waleteni mashahidi wajue, fanyeni hisabu, kisha baada ya kufanya hisabu muwape ile mali yao hali ya kuwa kuna mashahidi al-awliya, awliyaihim, watu wao ambao ni wa karibu zaidi, kwa sababu wengine waweza kupitiliwa kidogo, sio? Ama waweza kuwa hawana huruma na hawa watoto mayatima, hawajali. Kwa hivyo waiteni jamaa zao. Wakafa billahi hasiba, na ametosha Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi wa hisabu. Kwanza atosha Mungu kuwa shahidi, ingawa mashahidi wengine wanafaa, lakini shahidi wa kwanza ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Kisha Mwenyezi Mungu yuwajua kama umedhulumu ama hukudhulumu. Allah tabaraka wa taala anajua, na kisha Mwenyezi Mungu atakulipeni in kana khairan, ikiwa matumizi na usimamizi ulikuwa mzuri, Allah atawatia peponi kwa ajili yao. Na kama mmetumia kwa fujo na kwa haraka mkawadhulumu wale mayatima, Mungu anajua. Wakafa billahi hasiba. Lirijali nasibun mimma taraka alwalidani, wanaume wana sehemu, wana fungu ya yale yaliyoachwa na wazazi wawili. Wal aqrabuna, na jamaa walio karibu. Walinnisai nasibun, pia wanawake wana fungu mimma taraka alwalidani, kwa yale yaliyoachwa na wazazi wawili. Wal aqrabuna, na jamaa. Mimma qalla au kathura, yakiwa kidogo au yakiwa mengi. Nasiban mafrudha, na hii ni fungu na gawanyo ambayo ni ya faradhi, ni ya lazima. Sababu nuzul ya hii aya, ahibati fillah, kana almushrikuna yaj'aluna almala lirrijali alkibar. Hao alkuffar, kufaru Quraish, walikuwa wakiwarithisha, mtu akifa walikuwa wakirithisha ile mali watu wazima tu, wale wazee, lakini akina mama na watoto hawapewi chochote, kwa sababu wana itikadi kimila na kitamaduni yao, wanasema huyu mtoto mdogo hana tofauti na mwanamke, na mwanamke la tarkabu farasan wala tahmilu kallan, mwanamke hawezi kupanda farasi akaenda katika vita akaleta mali. Watu walikuwa wakienda vitani kwa sababu mbili, kwa kupata ushindi na kupata ghanima, kupata mali. Kwa hivyo mwanamke hana usaidizi wowote kwetu sisi, haleti chochote, bali wahitaji yeye kupewa tu. Huyu mtoto mdogo pia hawezi akapanda farasi akaenda vitani akaenda kuchuma akaleta mali. Laisa hunaka farq. Wala tunki aduwan, wala hawezi hata kutulinda na maadui. Hawezi kwenda kuchuma, hawezi kwenda vitani, wala hawawezi kutulinda na maadui. Hakuna tofauti ya wanawake na watoto. Kwa hivyo wenye haki ya kupewa ni rijal. Rijal waweza kuwa ni watu ambao miaka ya 25, 30, 40, wote hawa ni rijal, watu wazima yani. Hawa peke yao ndio walikuwa wakipewa. Wa baadhi ulama wanasema mtoto akiwa yuko chini ya umri ya kubaleghe, hajabaleghe hapewi, lakini wale waliobaleghe ndio waliokuwa wanapewa. Ndio Allah asema sivyo, lirijali nasibun mimma taraka alwalidan. Hawa wanaume wawe ni wadogo wale wawe ni wakubwa, mwanamume ni mwanamume, wana fungu kwa yale yaliyoachwa na wazazi wawili, wal aqrabuna, na iliyoachwa na jamaa. Jamaa ni kina nani? Kal abnai Kama watoto, wal ikhwani na ndugu, wal akhawati na madada, wazaujati, wazauju wazauja, mume na mke, hao wote walikuwa hawapewi haki yao katika urathi. Ndio Mungu amekusanya akasema, lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinnisai, na wanawake nasibun mimma taraka alwalidani, kwa yale yaliyoachwa na wazazi wawili, wal aqrabuna, na iliyoachwa na mtu wa karibu katika familia, mimma qalla minhu au kathura, yakiwa ni kidogo au ni mengi. Si hoja kuwa mali ni kidogo ati hawapati, wala si hoja kuwa mali ni nyingi hawafai kupewa. Iwe ni nyingi iwe ni kidogo, kila moja ana haki ya kupata kilichoachwa na watu wao wa karibu. Nasiban mafrudha, Allah asema hii ni kigawanyo ya lazima, yaani mtu hawezi kuhepa, lazima utekeleze amri kama alivyosema Allah tabaraka wa taala. Wakati wa jahilia kulikuwa kuna dhulma nyingi sana, watu walikuwa wakidhulumiana kila namna. Ni kama jahilia ya leo. Leo kuna tunaita jahilia mambo leo kwa sababu yani yanayofanyika sasa hata imezidi yale yaliyokuweko wakati wa jahilia ya zamani. Nasi yakuluna amwala nasi bilbatil. Leo mtu anachukua deni kutoka kwako, kisha baadaye anafika kiwango ya kuwa hata utafikiri humdai kabisa, wala hata hakuna una haki ya kumuuliza wewe deni yako. Wacha yale mengine, lakini huna haki kabisa ya hata kumuuliza deni. Aweza kuwa yuwasali na wewe. Zamani watu walikuwa wakiogopa mtu akiwa na deni ya mtu alikuwa akiogopa, lakini siku hizi mtu haogopi kabisa, kwa sababu ile dhulma imekuwa ni katika maisha. Dunia yenyewe inavyopelekwa inavyokwenda ni kudhulumiana tu. Wa idha hadara alqismata ulul qurba, wale wasiopata wakihudhuria katika kugawanywa ile nini ile urathi. Wa idha hadara, wakihudhuria alqismata, wakati wa kugawanywa, ulil qurba, watu ambao ni wakaribu, ni jamaa, waliyatama na mayatima, walmasakinu na maskini, farzuquhum minhu, wapeni kutokamana na hiyo mali ya urathi, peni kidogo, wasije wakati ya kijicho. Waqulu lahum qawlan ma'rufa, na kisha muambie maneno yaliyo mazuri. Mtu akifa, ilikuwa ni kawaida watu wa jamaa ya huyo mtu ambao wao hawana haki ya kurithi katika sheria, kwa sababu huku kurithi ni kitu ambacho kimegawanywa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Allah tabaraka wa taala ndiyo aliyemgawanyia kila moja haki yake. Sasa kuna wale watu wa karibu, kwa mfano ndugu. Ikiwa baba yuko, baba ya hawa watoto, na hapo kuna ndugu wengine waliokuja, baba akiwa yuko, hawa ndugu hawapati chochote, hata hawawezi kuuliza kabisa kwamba sisi tutapata nini katika nini, katika hiyo urathi, abadan, ikiwa baba yao yuko hai. Kwa hivyo Allah asema wale wasiopata hawana fungu, wakija ile mahali ambapo ile urathi inagawanywa, na mara nyingi wao ndio wanasimamia, familia inakaa, wanazungumza, kisha ile ndio urathi inafanywa nini, inagawanywa. Wakija jamaa usije wakati ya kijicho hapo, Allah asema wapeni. Hawa wenye kupewa ni nani? Ulil qurba, wa karibu, waliyatama, mayatima wakija, Walmasakinu, na wale ambao ni maskini, farzuquhum minhu, wapeni kutokamana na hiyo mali ya urathi iliyoachwa na yule aliyekufa almayit. Kisha Allah asema waqulu lahum qawlan ma'rufa, na waambieni maneno yaliyo mazuri. Inshallah Mungu awajaze kheri. Sote tuko pamoja, ni familia moja. Tumempoteza mtu wetu, inshallah chukueni hii kidogo, inshallah barakallahu fikum, na mfanye nini, mwende. Waqulu lahum qawlan ma'rufa. Wa inna dhalika kana wajiban fi ibtida'i al-islam, hili lilikuwa ni lazima kabla ya Uislamu, kwamba mtu jamaa akija, mtu wa familia, na yeye pia yuwapate. Lakini baada ya hapo ulama wameikhtilafiana, hii aya bado ni thabit ama ni mansukh, hii aya bado yafanya kazi ama haifanyi kazi, kwa sababu Mungu aya ya mirathi imeteremka, Allah akagawanya mali. Sasa hawa hawana fungu hapa. Sasa ile kidogo kupewa, at least kupewa kitu ya wafurahi, bado iko ama hakuna? Hakuna makosa kutiana moyo, sio? Hata kama aya haiko, Mungu ashagawanya kila kitu, hakuna kilichobaki, kidogo kidogo, alafu jazakumullah khairan, hiyo haina nini, barakallahu fikum, hiyo haina neno. Lakini ulama wameikhtilafiana, idha kanat alaya thabita, aya hii hukumu yake bado iko ama haiko, kwa sababu hivi ndivyo ilivyokuwa kabla ya ayatul mirath, kabla ya aya zile zilizotoa hukumu ya kugawanya ile mali ilikuwa ni hivi. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriya, waogope wale ambao kwamba watakayoacha nyuma yao kizazi, dhiafan, kutoa cha ziada, khafu alaihim, na wawe ni wenye kuogopea nafsi yao kwa kutoa cha ziada. Wale wanayofikiwa na wakati na wako katika hali ya kufa, mtu akishahisi kuwa ya dalili ya kufa imemfikia, anatoa wasia, asifanye dhulma katika wasia yake, asije akatoa ziada, sema kuna mtoto wangu sijui nani wangu huyu apewe ziada, nyumba ile sijui room mbili, nyumba moja, nyumba mbili, apewe nani? Yule mtoto ama mtu fulani ambaye hayuko kabisa hata katika urathi. Usifanye hivyo. Falyattaqullaha, Allah asema watu waogope Mwenyezi Mungu, waliyaqulu qawlan sadida, na waseme maneno ya sawa. Hadha fi rajul yahdhuruhu almaut. Aya hii inazungumzia mtu aliyefikiwa na kifo. Yusi biwasiyatin tadhuru biwarathatihi, anatoa wasia itakayowadhuru wale warithi wake. Faamara Allahu ta'ala, anaamrisha Mwenyezi Mungu, alladhi yasma'uhu, huyu ambaye yuwazungumza aogope Mungu, na huyu ambaye yuwamsikiliza wakati anapotoa wasia pia aogope nani? Aogope Allah tabaraka wa taala, asije akachukua ile wasia yenye makosa. Wote waogope Allah tabaraka wa taala. Fayandhura liwarathatihi kama kana yajib. Kuna makosa, ni vizuri mtu kutoa wasia akiona dalili ni mzuri, hiyo ndio inatakikana, lakini hiyo wasia iwe ni ya sawa inavyotakikana katika dini, asije akafanya dhulma kwa wasia yake. Wathabata fi sahihaini anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma dakhala ala Sa'd bin Abi Waqqas yauduhu, alipoingia Mtume kwa Sa'd bin Abi Waqqas ya kumtembelea akiwa mgonjwa mahututi, Vya kumfanyia ziara. Qala, akasema ya Rasulallah, inni dhu malin. Saad asema, ewe Mtume wa Mungu, mimi ni mtu mwenye mali, wala yarithuni illa ibnatun, na hanirithi isipokuwa msichana mmoja peke yake. Afa atasaddaqu bithuluthai mali, je, nitoe thuluthi mbili ya mali yangu sadaka? Kiwa ni huyu binti yangu akichukua thuluthi moja ni mali nyingi sana, yamtosha. Kwa hivyo kwa manufaa yangu mimi nitoe sehemu mbili, yani mali ikigawanywa sehemu tatu, nitoe sehemu mbili sadaqatan, na mtoto wangu binti yangu achukue thuluthi moja. Qala la, Mtume akasema usifanye hivi. Qala fashatru, basi kama siwezi kutoa thuluthi mbili nitoe ya Rasulullah sadaka nusu. Shatra ni nusu. Qala la, Mtume asema pia usitoe nusu. Qala fathuluthu, basi nitoe thuluthi moja sasa, tangu achukue mbili kwa sababu hakuna warithi wengine, nitoe thuluthi moja sadaka. Qala la, Mtume hakusema fathuluthu, akasema athuluthu wathuluthu kathir. Ni kama ambaye Mtume amekubali thuluth, lakini thuluthi yenyewe ni nyingi. Akafuatiliza maneno kwa kusema athuluthu fathuluthu wathuluthu kathir. Hata hii thuluthi yenyewe kutoa wasia, Mtume asema ni nyingi. Inamaanisha ya kuwa inakubalika kutoa wasia ikiwa mali yako ni nyingi. Ikiwa mali yako ni nyingi, thuluthi moja kwa wale ambao hawatorithi. Kwa sababu wewe huwa wapi wale wanaorithi? Wasia sio wanaorithi, ni wale wasiorithi, na ni muhimu kwako. Sangine ni jamaa zako, sangine labda ni marafiki yako unayowapenda, hutaki wakose kitu katika nini? Katika mali yao. Ikilazimika kutoa wasia ya mali itabidi iwe ni thuluthi moja. Na ikiwa mali yako ni kidogo, hao warithi watapata kidogo, hata usitoe thuluthi. Lana Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu athuluthu wathuluthu kathir. Kisha Mtume akasema innaka in tadhar warathataka aghniya khairu min an tadharahum alatan, huku kuwawacha warithi wako wakiwa wako sawa, inshallah ni matajiri, ni bora kuliko kuwawacha wakiwa wanaombaomba. Yatakafafuna annasa, wanawaomba watu. Vizuri kuwawacha kizazi chako, watoto wako, warithi wako wakiwa wana uwezo, ni bora kuliko kuwawacha hali ya kuwa baadaye itawapelekea wao kuombaomba. Ndio mali ya urathi inastopishwa kabisa. Akifa tu mtu inastopishwa kwa mahakama ya Kiislamu ama usimamizi katika Uislamu, yatakana saa hiyo hiyo mali isimamishwe, iangaliwe yale madeni ambayo ya yule aliyekufa, na katika wasia yake amesema nini, amezidisha thuluth. Ikiwa ni chini ya thuluth, mali ni nyingi ama ni kidogo, baada ya na zile amana na nini iliyoko kwake yeye dhamana ikishamalizika, sasa kilichobaki ni kugawanywa ile mali kwa warithi. Yaweza kubakia katika boma, ndugu wakasema sisi tutaendelea pamoja, si neno, lakini kila mmoja ajue fungu yake ni ngapi. Mkiamua kama ndugu na madada kuwa sisi tutakuwa pamoja, kwa sababu hili lafanyika. Mimi nimeona watu, baadhi ya wazee wao huwarithisha watoto wao kabla ya wao kufa. Na ukiuliza mtu anakuambia naogopea watoto wa kike watadhulumiwa, sijui mtoto wa fulani atafanywa hivi, zamani nimempatia nyumba huyu huyu. Hiyo sio kazi yako shekhi. Nenda kufa wewe, nenda ufanye nini wewe mwenyewe, waelekea akhira. Kazi ya kugawanya itakuwa Kwa msingi ya sheria. Mungu ndio amegawanya na kila mmoja atapewa nini? Fungu yake kutokana na ile tarika, kile ambacho ulichokiacha. Sasa kama watu wataendelea maisha pamoja, hawataki kuachana as a family, na wengine ni watoto wadogo, wacha kila mmoja ajue haki yake katika urathi, kisha ndio baadaye mfanye nini? Muendelee. Ndio Allah asema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim, waogope kabisa wengine wakiwacha nyuma yao dhurriyatan, wakiacha kizazi nyuma. Hawa ni wale mawasii wale walioachia wasia, wanatakayowasimamia wale watoto, waogope dhiafan khafu alayhim, wazidishe katika ile wasia kwa kuogopea nafsi zao. Ogopeni nafsi zenu. Falyattaqullah, na huyo mtu aogope Mwenyezi Mungu. Waliyaqulu qawlan sadida, na wakati unapozungumza, unapotoa wasia, zungumzeni maneno yaliyo sawa. Msije mkaanza kuzungumza kusema ya kuwa mimi nampenda yule mtoto wangu, yule mdogo, yule binti yangu, yule ambaye hayuko hapa, yuko Arabuni huko, huyo mtoto wangu huyo amenisimamia sana mimi. Waanza kufanya dhulma hapo hapo, kwa vile yuko Arabuni ndio yeye apate zaidi kuliko wale wengine. Wakati mnaposema na muafa, faliyaqulu qawlan sadida, waseme maneno ambayo yaliyo sawa. Na bahati mbaya ni uzungumze maneno yasiyokuwa sawa katika hali kama hiyo, waliyadhu billah. Kwa lugha ya Kiswahili kuna useme inayosema mla cha mwenziwe na chake huliwa. Mla cha mwenziwe na chake huliwa. Wewe ukila haki ya watu ama ukitumia haki ya wenyewe, na wewe yako itakuja kuliwa. Na hii usemi hasa inakwenda kwa wale ambao wanayozini na wake za watu na mabinti ya watu. Mwishowe na wewe utakuja kuaibishwa ndani ya nyumba yako. Utatokea watakayozini na mke wako na watoto wako wa kike. Na mali pia ni hivyo, ukila ya mtu na wewe yako pia italiwa. La ziada ni kwamba kesho kiyama naye Allah asema innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama, hakika ya wale wanayokula mali ya mayatima, dhulman, kwa njia ya dhulm, min ghairi haq, innama ya'kuluna fi butunihim nara, hao wanatia ndani ya matumbo yao moto, wanakula moto. Wasayaslauna sa'ira, na wataingia moto iwakao, moto unaowaka sana. Aya hii nafikiri tayari tushasikia hatari ya mtu kula mali ya yatima. Mwenyezi Mungu asema wayasalunaka anil yatama, hawa wale wajahilia wale wanakuuliza sana juu ya mayatima kwa sababu wanzoea kula mali ya yatima. Sasa walikuwa wamsumbua sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anil yatama qul, waambie islahun lahum khair, mayatima kuwafanyia wema, kuwatengenezea ndio mzuri, bali si kuchukua haki yao. Fadhali hata uachane nayo kabisa mali ya yatima. Umeruhusika kwa kuwa ndio mwenye kusimamia ile gharama, mshare na yeye pia ichukuliwe kutoka kwake, lakini islahun lahum khair, iliyo nzuri ni kuwatengenezea, si kuwachukulia. Wa in tukhalituhum, Na mkichanganyika nao, manake mkichanganya mali yenu na mali yao mkala pamoja, fa ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu, ni mzuri, haifai kuwatenga. Weka katika mali yako, mweza kula chakula pamoja kwa sababu ni ndugu zenu. Wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, Mwenyezi Mungu anajua yule muharibifu kutokamana na yule mwenye kutengeneza. Tofauti ya hawa wawili Allah tabaraka wa taala anawajua. Walau shaa Allahu la'anatakum, na kama angelitaka Mwenyezi Mungu angelikutaabisheni kabisa. Allah angewaambia musile kabisa, wala musikaribie. Yusikumullahu fi auladikum, Mungu asema anakuhusieni juu ya watoto wenu. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, mtoto wa kiume ana sehemu mbili ya mtoto wa kike, atachukua mara mbili ya mtoto wa kike. Fa in kunna nisaan, kama ni wanawake, fawqa thnataini, na idadi yao ni zaidi ya mbili, tatu, nne, tano, sita na kuendelea, falahunna thulutha ma tarak, wao watachukua thuluthi mbili ya kile ambacho kwamba kilichoachwa. Kama wasichana ni wengi kuanzia tatu na kuendelea, katika kurithi kwao wao watarithi thuluthi mbili. Mali ikigawanywa sehemu tatu, wataondoka na sehemu mbili kilichoachwa. Wa in kanat wahidatan, na kama ni msichana mmoja, falaha nisfu, huyo msichana atachukua nusu ya ile mali. Hawa wavulana hawana shida, lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, yule wa kiume atachukua mara mbili ya yule wa kike, kadri mali itakavyogawanywa ama kiasi inayofika. Lakini kama ni msichana mmoja atachukua nusu ya mali. Wali abawaihi, wazazi wake wakiwa wako, likulli wahidin minhuma, kila mmoja wao baba na mama, asudusu, atachukua sudus, yani mali igawanywa sehemu sita, atachukua sehemu moja moja moja. Mimma taraka, kwa kile alichokiacha. Yani mtoto amekufa kisha akaacha wazazi wake. Sasa hawa wazazi wake katika urathi, ikiwa kuna watoto, mali ikigawanywa sehemu sita, wao wataondoka na sehemu moja. In kana lahu walad, ikiwa ana mtoto, na hakuna tofauti ya watoto wa kiume na wa kike. Fa in lam yakun lahu waladun, kama huyo mzazi aliyekufa hana aliyebakia hana, hakuna mtoto, wawarithahu abawahu, na wazazi wake, huyo mtoto wazazi wake ndio watakayemrithi, fali ummihi thuluth, kama hakuna watoto mama atachukua thuluth, hatoenda sudus. Sudus ni kidogo sana, tapanda juu, atachukua thuluthi moja ya mali. Fa in kana lahu ikhwatun, ikiwa huyo aliyekufa ana ndugu, na hawa ndugu wawe ni wa kiume, ni wa kike, ni wa baba, ni wa mama, si hoja. Fali ummihi sudus, mama atachukua sudusi moja. Min ba'di wasiyati, yote haya yatafanyika ama itagawanywa baada ya wasia. Yusi biha, atakayetoa hiyo wasia aliyekufa, au dainin, au kulipwa deni. Kugawanya na kila mmoja kuchukua kuambatana na cheo chake, kiwango chake, itakuwa ni baada ya wasia na baada ya kulipwa deni. Abaukum, wazazi wenu, wa abnaukum, na watoto wenu, la tadruna, nyinyi hamjui, Ayyuhum aqrabu lakum naf'a, nani ambao wana manufaa kwenu nyinyi. Ajuaye ni Mungu, hakuna kitu mnachojua nyinyi. Faridatan min Allah, na haya ni faradhi kutoka kwa Mungu, sio hukumu ama sheria iliyotolewa na mtu wa kawaida, ni ya Mungu. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwenye hekima katika kule kugawanya ile mali. Kwa sababu kuna wengine wagonjwa waweza kujitokeza wakasema hivi ilivyogawanywa, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, wa kiume achukue mara mbili ya kike. Si hii ni dhulma hii? Una violate ile right ya nani? Na yule msichana, mwanamume achukua mara mbili, na mpaka watu wapeleka hoja kama hizi katika bunge, ati urathi iwe, yani katika kanuni ya nchi urathi iwe 50-50, igawanywa iwe ni 50 50 50. Wajua nini? Inna Allaha kana aliman hakima. Inshallah aya hii kwa vile ndiyo aya hii na ile inayofuata na ile aya ya mwisho ya Suratu Nisa ndiyo imekata na kuamua mambo ya urathi. Iliyobakia ni ziada kidogo, imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo inshallah katika halqa yetu ya wiki ijayo ndiyo tutaisoma vizuri zaidi biidhnillah. Na inasemekana kuwa hiya min a'dhami alayati qadran. Qurani yote ni Qurani ni tukufu, ni kubwa. Wa a'dhamu alayati fi alqur'ani ni ayatul kursi. Lakini aya hii na hizo aya mbili nyingine inahesabiwa kuwa ndio aya kubwa kabisa katika Qur'ani tukufu. Lianna ilmu alfaraid, ilmu ya urathi, yu'tabaru thuluthul ilmi, inahesabiwa kuwa ni thuluthi moja ya ilmu yote ambao watu wanasoma. Ndio Mtume akasema taallamu alfaraidha, someni jamani. Ni wasia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema someni ilmu alfaraid waallimuhu annasa, na muwafundishe watu, fa innahu nisfu alilmi. Kwa lafdhi ya Mtume, Mtume asema ni nusu ya elimu. Wa huwa yunsa, na mara nyingi inasahauliwa. Wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati, na ndio kitu cha kwanza kitakachochukuliwa katika umma wangu, kitakachokosekana katika dini. Kitu cha kwanza kabisa ni mambo ya urathi. Nafikiri sasa hivi ishaanza kukosekana. Watu wadhulumiana Sheikh, na watu wanarithishana kwa namna ambavyo kwamba haiambatani na sheria vile inavyotakikana. Wa hadhihi al-aya al-karima wallati ba'daha, aya hii na ile baada yake, wal aya allati hiya khatimatu hadhihi sura, na ile aya ambayo ndio mwisho kabisa ya suratu Nisa, hiya ayatu ilmu al-faraid, ndio aya ambayo inaweka wazi kabisa elimu ya urathi. Wa huwa mustanbatun min hadhihi al-ayat al-thalath. Kimasomo, somo la faraid ni somo kubwa sana, mpaka watu wana specialize na somo la mirathi. Vitabu ni vingi, lakini ilmu yote hiyo unayoona, unayosikia, vitabu hivi vyote vilivyoandikwa, maana yake na ufahamu wake imetolewa katika hizi aya tatu ambazo ziko katika Suratu An-Nisa. Na insha Allah tutatumia fursa wakati tuweze kuelezea. Tutasoma hadithi kwa munasaba ya aya. Jaat imra'atu Sa'd bin Rabi' ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mke wa Sa'd bin Rabi' amekuja kwa Mtume, faqalat, akasema, ya Rasulallah, hatani ibnata Sa'd bin Rabi'. Amekuja na wasichana wawili wake.
Akasema hawa wasichana wawili ni wasichana wa Saad bin Rabi'. Kutila abuhuma ma'aka fi yawma Uhud shahida, baba yao ameuawa katika vita vya Uhud pamoja na wewe. Wewe ulikuwa pale na yeye ameuawa ankufa shahidi. Wa inna ammuhuma akhadha maluhuma, ammi yao amechukua mali yao yote. Falam yad'a lahuma malan, hakuwawachia mali. Wala yunkihani illa walahuma mal. Na mila na desturi iliyoko ni kwamba msichana haolewi kama hana mali. Hiyo ni mambo ya jahilia, mpaka at least awe na kitu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuqdi Allahu fi dhalika, Mwenyezi Mungu ndio atakayeamua juu ya haya. Manake aya hizi ilikuwa bado haijateremka. Akasema Mtume, Mungu ndio atakayeamua juu ya haya. Fanazalat ayatul mawarith, zikateremka hizi aya tatu za mirathi. Fa arsala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila ammihima, Mtume akatumana ili huyo ammi yao aitwe. Faqala, akasema, a'ti ibnati Sa'd thuluthaini, wape watoto wawili wa kike wa Saadi thuluthi mbili. Wa ummuhuma, na mama yao wapatie athumun, patie sehemu moja, yani mali ikigawanywa sehemu nane mpatie moja. Wa ma baqiya, kwa vile wewe ndio ammi, wewe ni asaba, fahuwa laka, itakuwa ni yako wewe, unchukua yote. Sivyo hivyo, Mungu amesema hawa watoto wa kike kwa vile ni wawili na hakuna wazazi walioko pale, wape thuluthi mbili, waondoke na thuluthain mal. Na mama kwa vile kuna watoto hawa ni wa kike, lakini watoto wawe ni kiume wa kike, huyu mama atarushwa, atachukua thumun, sehemu moja tu, mali ikigawanywa mara nane, ile kidogo itakayobakia fahuwa laka, hiyo ndiyo yako. Hadithi hii ndiyo sababu nuzul ya ayatul mirath. Fikia hapo, tunamwomba Allah tabaraka wa taala an yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yardahu, an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad.